E bana, ni muda mrefu sana tunafahamu kuhusiana na ZUCHU kuwa na mimba. Hili ni swala ambalo halina dauti kwa namna yoyote ile pale, kwa sababu kila mmoja anafahamu ZUCHU alitoka public na mwenyewe kuja kusema kwamba siku hizi natamani vyakula fulani fulani hivi kutokana na hali yangu ya ujauzito. Of course kila mmoja alikuwa anafahamu hivyo, na ilikuwa ni moja ya exciting news, kwa maana ya taarifa ya kufurahisha sana kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimkubali sana na walikuwa wakitamani na walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuja kuona siku moja ZUCHU anapata kichanga chake ambacho kingeweza kumheshimisha kwa Diamond Platnumz. And of course mpaka sasa hivi watu bado wana imani hiyo ya kusubiri kufahamu ukweli juu ya kwamba ZUCHU ile mimba aliyokuwa anasema ni kweli au vipi. Sasa hatimaye ukweli umekuja kuwekwa wazi na Juma Lokole. So nitakwambia hapa kila ambacho ameweza kukisema Juma Lokole, ukweli kuhusiana na mimba ya ZUCHU, kuanzia jinsi yale maneno ZUCHU alivyosema alikuwa anamaanisha nini mpaka kufikia hatua sasa hivi ukimwangalia ZUCHU unaona kabisa ni mtu fulani hivi ambaye tumbo lake liko vile vile. So before sijaongea mengi zaidi, nikukumbushe, unaweza kuwa ni shabiki wa ZUCHU, unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, unaweza kuwa ni shabiki wa mastaa mbalimbali ambao unatamani kupata taarifa zao. So ili kuhakikisha kwamba unapata updates zote za msingi, ni wakati wako wewe sasa hivi kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo uta like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza ukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa wewe unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. So tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote kuhusiana na mimba ya ZUCHU, kama kweli anayo au hana na ilienda wapi. Ni muda sasa hivi tunafahamu tangu ZUCHU alivyoweza kutangaza kwamba ana ujauzito, na kama nilivyokuambia kwamba ni moja ya taarifa ambayo sio tu ilipokelewa kwa mikono miwili na yeye mwenyewe, lakini pia hata kwa mashabiki zake, ndio watu ambao walikuwa na furaha zaidi na zaidi, kwa sababu ukiangalia wenzake wote ambao walishawahi kupita pale kwa Diamond Platnumz, wengi wao waliacha alama ya mtoto pale. Ukiangalia Hamisa Mobetto, ingawaje Mobetto kidogo kumekuwa kuna challenge kwa namna fulani. Alia mtoto wake niliweza kukuletea hapa, ni mtoto wa Diamond Platnumz kabisa, ingawaje amekuja kujulikana recently, lakini pia tunafahamu Zari the Boss Lady, lakini pia tunafahamu Tanasha Donna ni moja ya wanawake ambao wameweza kuacha alama kwa Diamond Platnumz kwa sababu tayari wamembebea viumbe ambavyo kwa sasa hivi Diamond amekuwa akijiproud sana kuwa na watoto kutoka kwa wanawake hao ambao amewahi kudate nao. So taarifa ya ZUCHU ilikuwa ni moja ya taarifa ambayo ilikuwa inawafanya watu waanze kufurahia na kuamini kwamba sasa ni wakati wa ZUCHU kuweza kuwaheshimisha wao mashabiki, kwa sababu alikuwa amebakia kama vile shemeji fulani pekee ambaye kwanza amefikia viwango vya juu kabisa kufikia hatua ya kufunga ndoa, lakini kilichokuwa kimebakia ni kumheshimisha Diamond Platnumz kupitia kumpa mtoto. So mimba ilikuwa ni good news kwa mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamsubiria ZUCHU. Lakini hatimaye wiki zikapita, siku zikapita, miezi ikapita, mpaka sasa hivi ni miezi kadhaa imepita, watu wanajiuliza vipi maendeleo ya mimba ya ZUCHU, na amekuwa akipiga picha mbalimbali. Of course hata picha hiyo inaonekana kwenye screen hapo utakuwa unaiona na inaonyesha kabisa kwamba hana mimba. Sasa watu wanajiuliza kwani ile mimba ya ZUCHU ilienda wapi? Wengine wanajiuliza kwamba mbona tumbo la ZUCHU halionyeshi kwamba pengine kuna kukua fulani au dalili fulani hivi za kuonyesha kwamba pengine kuna kitu ambacho tunakitegemea soon huenda tukaja kukipata. Na kumbuka ni miezi kadhaa sasa hivi imepita, so maanake kama dalili tungeweza kuwa tunaona at least tumbo namna fulani hivi linaonyesha indicator za kwamba kuna kitu tunakuja kukipokea. Kila mmoja amekuwa akisema la kwake, lakini majibu kila mmoja akawa hapati. Yani kila mmoja akawa anajaribu kuzungumza la kwake, kujiuliza, lakini picha zilikuwa zidanganyi na kutuonyesha kwamba ZUCHU tumbo lake lile lile alilokuwa nalo mwanzo ndio lile lile ambalo yuko nalo mpaka sasa hivi, halijaongezeka, halijapungua, labda tu pengine afya yake kama imestawi, imenawili na vitu kama hivyo. Lakini kuhusiana na swala la mimba, ngoma imekuwa ngumu zaidi. Sasa baada ya watu wengi kujiuliza maswali mengi zaidi, hatimaye ukweli umekuja kuwekwa wazi na Juma Lokole ameweza kutusanua na kutuweka wazi kuhusiana na kila ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea kwa upande wa hii mimba ya ZUCHU ambayo kila mmoja alikuwa anaamini kabisa kwamba soon tunaenda kumpokea mtoto wa Diamond Platnumz. Hatujui angekuwa ni Malkia au angekuwa mfalme, mtoto wa mfalme au angekuwa mtoto wa Malkia, we don't know. Lakini taarifa ambayo imetoka kwa Juma Lokole Imeonekana kuwasitusha watu wengi zaidi, kwa sababu kila mmoja ameshangaa like kweli hii taarifa ina ukweli ndani yake au ni Juma tu ameamua kutafuta pesa kupitia hii fake news. Lakini tunamfahamu Juma Lokole hajawahi kufake hata siku moja, mara zote amekuwa akituletea vitu ambavyo ni real zaidi. So Juma Lokole ametufungukia ukweli na kusema kwamba ukweli kuhusiana na mimba ya Zuchu na kipindi kile yale maneno aliyokuwa anayasema hakukuwa kuna ukweli wowote. Juma anasema kwamba Zuchu alikuja katika trick, kwa trick ambayo alikuwa anaamini kabisa kwamba mashabiki lazima kwa kiasi kikubwa wangepay attention kwa upande wake. So haya ni maneno ambayo najaribu kuyachambua kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika Juma kwamba Zuchu kipindi kile alikuwa ni namna fulani hivi anatafuta attention ya watu ili waweze kusikiliza ama kuifuatilia project yake ambayo ilikuwa inatoka soon baada ya yeye kuweza kusema vile. So ni kweli alifanikiwa katika lile pale, na tunafahamu kabisa kwamba watu, ile reaction ya watu kuweza kufurahi sana na kuweza kuwa excited kinoma noma kulimfanya Zuchu akaamini kabisa sasa kwamba yes, nimeshafanikiwa kuteka hisia za watu wengi. Lengo kubwa zaidi alikuwa analenga kuitoa project yake ili iweze kupata mapokezi makubwa zaidi. So Juma ametuhakikishia kwamba eti Zuchu kumbe ukweli ni kwamba hana mimba. Na ni kweli hizi ni taarifa ambazo ukiangalia mwenyewe tu picha za Zuchu unaweza ukajithibitishia, lakini Juma anasema kwamba Zuchu kwa sasa hivi hana mimba yoyote ile pale, na tusitegemee kwamba pengine kuna namna yoyote ile pale ambayo tunaenda kukipokea kichanga cha Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, kwa sababu hawana mpango huo na hawana muda. Ni maneno ya Juma ambayo ameweza kuyaandika kwa ajili ya kutuweka wazi. Pengine kuna wale ambao tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana kuja kuona kwamba pengine hiyo siku itakuwa lini, lakini tumeona kama vile kuna kukata tamaa fulani hivi baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa na expect. So kama hali imekuwa kama hivi, maana yake ni kwamba kuna namna fulani hivi mashabiki wengi sana wamekuwa disappointed kwa sababu walikuwa wanategemea kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuna wengine wanasema kwamba walijua tu kwamba hii ni kiki, kwa sababu sasa hivi wasanii wa Bongo muziki wao bila kiki hauendi, kila mmoja anasema la kwake. Lakini hata wewe mwenyewe pia unaweza kuwa ni shabiki mzuri sana wa Zuchu, unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz, au unaweza ukawa ni mmoja watu ambao mliwahi kusikia taarifa ya kwamba Zuchu ana mimba. So mimi ninachokuomba, kabla huja comment, naomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu kwenye comment section uje tuambie wewe kwa upande wako umelipokeaje hili ambalo Juma ameweza kutufichulia kuhusiana na ukweli juu ya mimba ya Zuchu ambayo wengi tulikuwa tunaamini kwamba ilikuwa inazidi kukua zaidi, lakini tumbo lake sasa lilikuwa linawashangaza watu wengi kwa kuona kwamba hakukuwa na dalili zozote za kuonyesha hili tumbo lilikuwa limebeba kiumbe ambacho kilikuwa kinakuwa humo ndani. Tuambie kwenye comment section nini maoni yako, lakini kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe kwa sababu hapa kuna info nyingi sana ambazo nitakuwa nakuletea hapa. So ili kutokuzikosa hakikisha tu umebonyeza neno subscribe. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, basi tukutane katika video inayofuata. Bye bye.